Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sana wazalishaji kwenye viwanda hujagusa. Na baadhi ya halmashauri roho zake ni uvuvi. Ukerewe, Kigoma tunayoiongoza sisi, Watanzania wanaoishi pale karibu 30% ni wavuvi. Kwa sekta hii ukiacha huo mchango kwa taifa, pia ni roho ya watu wetu, inagusa watu wetu. Kwani ni amri samaki nyinyi? Kila Mtanzania anaguswa moja kwa moja na hiyo sekta. Kwa tumegundua nini? Upesi upesi. Kwanza matokeo. Alafu pili, kwanza changamoto, alafu matokeo, tatu mapendekezo. Tutakwenda upesi. Kwenye changamoto, kwanza hakuna ushirikishwaji kabisa. Yaani watu ni kama wanavamiwa, kwamba pale Ziwa Tanganyika kuna uvamizi umetokea. Hakuna ushirikishaji wa serikali za mitaa, hakuna ushirikishaji wa wananchi, hakuna ushirikishaji wa wavuvi kupitia vyama vyao na vikundi vyao vya kupigania maslahi yao, hakuna kabisa. Ni ubabe tu. Kwa hiyo hawashirikishwi katika operation, na hii inasababisha operation hizi zisiwe zenye tija, kwa sababu kuna wavuvi wenye nia njema wangeweza kutoa mchango wao wa kutoa mawazo ya kuimarisha operation hizi, hawashirikishwi. Ndio tulichokikuta cha kwanza. Na hii inatokana na hukumu kwamba tayari mentality ya Wizara ya Uvuvi na Mifugo ni kwamba hawa watu ni criminals, ni wanahatia hawa, hii wavuvi hawa wabovu kabisa hawa. Kwa hiyo hawafai hata kushirikishwa. Kwa hilo la kwanza, hiyo mentality itoke. Hii nchi ishapata uhuru 61, 64 mapinduzi, tushatoka huko. La pili, viko vitendo vya kinyama, na hapa tusikilizane vizuri, maana tutasema hawa ACT hawakomi sasa. Wengine wanasema hivyo hawakomi hapa. Viko vitendo vya kinyama vinajumuisha tuhuma za kuua wavuvi na wafanyabiashara, tuhuma za kutesa, tuhuma za kuweka kizuizini, tuhuma za kuwatweza na tuhuma za kuwaumiza wavuvi. Imekuwa kawaida. Na sisi tumekusanya, tunaendelea kukusanya matukio hayo. Maeneo mengine matumizi makubwa ya silaha za moto. Nilikuwa majuzi pia pale Kigoma, nimekuta ndio operation ipo Kigoma. Mambo ya matumizi ya risasi za moto yameenea nchi hii saa hizi. Risasi za moto zitumike kadiri ya mahitaji. Wavuvi wasio na silaha, risasi ti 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 ti. Hatuwezi kutengeneza nchi ya tu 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 muda wote. Tumia nguvu za lazima. Sasa unapiga risasi inatokea nini? Na hii imetokea na tuna ushahidi. Wavuvi wanajitupa baharini kujinusuru. Wakifa tuanze kulaumiana. Tukae chini tuangalie nguvu inayohitajika kwamba wavuvi huwa wanapambana na sisi, ndio maana tunatumia risasi. Maeneo mengine kukamata wavuvi kule Kigoma, wavuvi wamekamatwa na mpaka jioni, ndugu zao wanaletea vyakula, hakuna kutoa chakula hapo. Ubabe ubabe tu. Tanzania hatujafikia hapo. Maeneo mengine mambo ya adhabu za kikoloni, kamata, piga, rusha kichula. Hiyo haikubaliki. Adhabu ni mahakamani. Nikamate, nioji, nipeleke mahakamani. Usijiamlie wewe utafikiri sheria ni ya kwako. Sasa yako madai pia, baadhi ya wavuvi wamepotezwa au wameuawa. Sasa hapa nitasoma hapa. Kwenye bahari ya Hindi tumeongea na wavuvi na wanadai tarehe 25 Julai 2017 mwenzao anaitwa Juma Masudi Juma aliuawa na wanaodaiwa kuwa ni askari. Inasema ilikuwa ni siku ya bahari duniani. Kwanza alipigwa risasi amekufa. Na hatari kwamba hili jambo limefikishwa kwenye kamati ya bunge inayohusika na jambo hili. Kimya. Sisi tunapaza sauti kwa ajili ya Juma Masudi Juma. Damu yake haiwezi kupotea bure. Serikali iwajibike, itueleze roho ya Masudi Juma ilichukuliwa na nani? Kigamboni, wanatuambia wavuvi. Na hatuhofii kusema hivi. La pili, tumeongea na wa Ziwa Manyara ambao wanapatikana katika kijiji cha Oltukai, kata ya Oltukai, wilaya ya Monduli, mkoani Arusha. Na ametuambia hivi, na hili ni la majuzi tu, majuzi tu limetokea, wala halina muda mrefu. Wanatuambia kwamba wenzao watatu, nitawataja majina: Pauline Ngarabush, wa pili Isaac Nyingi, watatu Cornelius Karabona maarufu kama Mlangila, hawaonekani hadi leo, zimevuka siku 7. Madai yao ni kwamba hawa wavuvi walikamatwa na askari wa hifadhi ya Ziwa Manyara na kwamba mpaka sasa hawajulikani walipo. Hatujui kama wako hai, kama kweli wanashikiliwa na askari. Hatujui kama wametoswa majini, hatujui. Hatujui kama wameuawa na hatujui nani amewashikilia. Hatujui pia kama wamepotea tu. Madai haya ya wavuvi hawezi kutoka kazi bure. Lingine la mwisho, katika wilaya ya Chato kwa Mheshimiwa Rais, katika kitongoji cha Mlila, kijiji cha Lubambangwe, wavuvi wametueleza kwamba Mtanzania huyu anaitwa Pasco Kanyembe, naye alikamatwa akapewa kipigo kikali, na hapo anatuhumiwa ni askari katika kikosi cha operation ya Sangara katika mkoa wa Geita. Walikamata, wamempiga, amejeruhiwa, amekufa, na mkewe ameshuhudia. Vyombo vya habari baadhi viliandika, nadhani Nipashe. Roho hii ya Pasco Kanyembe haiwezi kwenda hivi hivi. Hatuwezi kutengeneza, waandishi mnielewe jamani, na jasho linanitoka, mnielewe. Hatuwezi kutengeneza jamii ambayo mtu anakufa tunasema business as usual. Tunaogopa itakuwaje sasa? Hali sasa imekuwa tena. Damu ya mtu hata kama ni tone moja hatutoliacha liende hivi hivi. Hata kama kuna gharama tutalipa, hata kama tutapata kesi. Mpeta ameiona, tumeongea, wanapigana vikumbo, mlikuwa mnapigania ranch, tutaapa. Mlikuwa mnapigania ardhi, tutaapa kijiji. Hey, ma OCD, ARC tunafukuza. Mlikuwa wapi? Mlikaa kimya, mambo yalikuwa yanapita. Tujenge utamaduni ambao kila tone la binadamu lina thamani. Kila taarifa ya kupotea kwa kila Mtanzania inatushtusha. Awe mwandishi brother Daniel Dan Kaboma, ukipotea wewe wa Icon TV, yani mimi nishtuke kwamba Dani yuko wapi, si ndio bwana? Haruna leo nawataja leo, amepotea, nishtuke, ituumize. Na hiyo sio kwa viongozi tu, tutengeneze mazingira ambayo moja linalotusikitisha ni la Ziwa Manyara. Yaani Watanzania watatu wamepotea kimya, there's no line, hakuna shida yoyote, mambo yanaendelea. Hofu bwana, niambia watu hali mbaya bwana, saizi hali mbaya, wewe huwezi jua, huwezi jua, huwezi jua, inaweza kuja kwako. Tengeneze utamaduni wa kujitoa mhanga, tengeneze utamaduni wa kujitoa kafara, tengeneze utamaduni wa kusimamia haki, tengeneze utamaduni wa kusimamia utu, tengeneze utamaduni wa kuheshimu kila tone la damu. Tukitengeneza hivyo, yeyote yule anayeondosha uhai wa mtu hatajiuliza, hata kama kesho ni ado. Sisi wengine tuwape siri. Tushaamua maisha yetu ni siasa, mwelewe hiyo. Watu wengine huwa wanauliza, ukishaamua kwamba maisha yako ni siasa, maana yake umechagua maisha yako ni mapambano. Kwa hiyo ukiwa kwenye siasa na unaogopa mapambano, umechagua mkondo tofauti usiokufaa. Ukiwa kwenye siasa ni lazima ukubali mapambano, ili mradi mapambano hayo yawe na sifa tatu. Moja, mapambano ya wanyonge, mapambano ya watu, sio mapambano unaweza kuwa na mapambano kumbe mapambano yenu wenyewe. Mapambano ya wanyonge.
Mbili, ni lazima uwe na utayari, mapambano ambayo yana uthubutu. Na tatu, ni lazima uwe na mapambano ambayo upo tayari kubeba gharama zake. Sasa kama utafunguliwa kesi, ngoja niwaambie kitu kimoja. Ukifunguliwa kesi kwa mapambano ya watu ni jambo la heshima. Yaani ni jambo la heshima wewe kupelekwa polisi, kupelekwa mahakamani, hata kufungwa. Heshima ni kwa wale waliofungwa dunia mzima kwa mapambano ya watu. Usifungwe kwa wizi, lakini kuiba hakuna vizuri, kutukana watu sio kitu kizuri, kukosea watu heshima sio kitu kizuri, lakini kufikishwa polisi kwa mapambano ya watu ni jambo la heshima. Kwa hiyo hawa wanaopanga mipango kwa mfano ya kumsumbua mtu kwa ajili ya mambo hayo, roho na mwili vinaweza kuingia hofu, lakini ukweli utabaki kwamba hilo ni jambo la mapambano yenye heshima. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa mfano, nisiulizwe swali hili na watu wa media, una hofu inakuwaje? Mimi najibu kabisa, kwangu ni fahari ikija kutokea siku moja nimekamatwa, nimewekwa ndani, nimepigwa risasi, nimewekwa korokoroni, nimepotezwa kwa mapambano ya watu, ili mradi Mungu aniongoze, yawe mapambano ya watu. Bila hivyo umekuja kwenye siasa kufanya nini sasa? Kwa hiyo haya mambo tumeyasema kwa sababu hiyo, mtuelewe Tanzania. Maana wengine wanasema sasa Zitto ana kesi. Na wewe tena unaleta haya, hatutoacha. Wengine wanasema hatupoi, hatubowi, hatuachi. Haya. Jingine tutaliendea upesi ni kuharibu kwa vyombo na mali za wavuvi ambazo hazijapigwa marufuku na sheria. Mambo mengine yaingia akilini. Ndio ni mvuvi haramu, lakini ana haki zake, ana mtumbwi wake, mtoze faini, peleke kwenye vyombo vya sheria, mchomeni abu haramu. Lakini unapochoma mtumbwi wake au kuharibu mtumbwi, hiyo ni chombo kimesajiliwa kisheria.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.